إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema min a'mali ljahiliyati, miongoni mwa amali za ujahiliya, miongoni mwa amali za upotevu, ni amali ambazo ziko kinyume na dini yetu ya Uislamu. Ikhwata al-iman, hutuba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, tukaweza kuangalia mambo mbalimbali. Bila ya kupoteza muda na wakati, ningependa tuendelee moja kwa moja na hutuba yetu hii insha Allahu taala. Wa min a'mali aljahiliyati, na miongoni mwa amali za ujahiliya au za upotevu, al-aswabatu lighairi dini, ni pale Muislamu anapojinasibisha kinyume na dini ya Uislamu, ni pale Muislamu anapokwenda kujitegemeza na dini isiyokuwa dini ya Uislamu, ikafikia mahala Muislamu huyu mpaka jina alilokuwa nalo ana hofu, anahofia jina lake la Uislamu, anapokwenda kulitaja mbele za watu inakuwa kwake ni mtihani, inakuwa kwake ni kama aibu. Akaamua kwenda kujinasibisha na dini ambayo siyo ya Kiislamu, jina mpaka akalitengenezea mazingira ya kwenda kulibadilisha. Mfano leo mtu anaitwa Miqdad, jina ambalo ni zuri la Kiislamu, leo mtu anakwenda kulibadilisha, anajiita Edo. Kwa sababu gani? Anakwenda kuficha ile nembo yake ya Uislamu, anakwenda kulificha lile jina lake ambalo ni la Kiislamu. Haya ni makosa ambayo kwamba tunayoyafanya, ikhwatal iman.
Kwa hiyo miongoni mwa amali za ujahiliya, al-aswabatu lighairi dini, ni kujinasibisha kinyume na dini ya Uislamu. Wa mufarakatu jamaati almuslimina, inafikia mahala mtu huyo anakwenda vile vile kujitenga na umoja wa Kiislamu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man raa min amirihi shay'an yakrahuhu, yoyote yule ambaye kwamba ataona kitu, ataona jambo kutoka kwa kiongozi wake wa Kiislamu, jambo lile linamkirihisha, linamuudhi Muislamu kama yule, faliyasbir alayhi, Mtume anasema awe na subra juu ya kiongozi huyo. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, kiongozi imamu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, na ikiwa kiongozi ana sifa ya ubinadamu, sifa ya ubinadamu ni mapungufu kwake yeye, kwa sababu aliyekamilika ni Allah jalla fi'ala. Yawezekana kiongozi yule ambaye anayekuongoza katika dini yako ana mambo fulani, mambo ambayo hayakufurahishi wewe, kwako unaona ni kasoro dhidi ya kiongozi kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia kuwa na subra juu ya kiongozi wako kama huyo, isifikie mahala kwa kasoro aliyokuwa nayo, wakati kiongozi yule anaswalisha, anaongoza swala ya jamaa, wewe unaamua kujitenga na kiongozi yule, unaswali pembeni au unasubiri baada ya yeye kumaliza kuswalisha sala ya jamaa, wewe ndiyo unakuja unasali. Haya ni makosa, ikhwatal iman. Kama kiongozi ana kasoro, vumilia kasoro ya kiongozi kama yule. Yule ni mwanadamu. Fa innahu man faraka aljamaata shibran famata, Mtume anasema hakika yule ambaye ataamua kujitenga na umoja wa Kiislamu na umoja wa kiongozi huyo shibri moja, kisha huyo mtu akafa baada ya kujitenga na kiongozi huyo, illa mata mitatan jahiliyatan, isipokuwa mtu huyo akifa atakwenda kufa kifo cha ujahilia, cha upotevu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si maneno yangu mimi na nukuu. Lakini leo ukiangalia katika misikiti yetu sisi Waislamu, wallahi ndani ya msikiti ambao unaongozwa na kiongozi huyo mmoja kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo kwamba la muunga mkono kiongozi huyo na kuna kundi ambalo kwamba halimuungi mkono kiongozi huyo. Kwa sababu gani? Makundi haya mawili inategemea. Kuna kundi ambalo linahitaji haki, linahitaji ukweli. Inapokuwa imamu ni mkweli ama kiongozi anafanya haki na haki ile inakwenda kuwaumiza wengine, hapa ndiyo kunatokea makundi mawili. Lile kundi ambalo linahitaji haki litakuwa pamoja na imamu, na lile kundi ambalo halihitaji haki linakuwa kinyume ya imamu, mpaka inafikia mahala imamu akiswalisha kundi fulani haliswali nyuma ya imamu huyo. Sasa yule ambaye kwamba ataamua kujitenga na umoja wa Kiislamu shibri moja tu akafa katika hali hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo akifa anakufa kifo cha ujahilia, cha upotevu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 754. Muslim kaipokea kwa nambari 1849. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami'i, utaipata kwa nambari 6249. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, man kharaja min at-ta'ati, yoyote ambaye Muislamu atatoka katika kumtii kiongozi, katika kuwa chini ya kiongozi wake, wafaraka aljamaata famata, akaamua kujitenga na umoja ule wa kiongozi na Uislamu, akafa baada ya kujitenga kwake, mata mitata jahiliyatan, amekufa kifo cha ujahilia cha upotevu. Waman qatala tahta rayatin ummiyatin, na yoyote ambaye atapigana vita chini ya bendera ya kiongozi ambaye hana ufahamu wa dini, hana elimu ya kisheria, yaghdabu liasabatin, kiongozi huyo yeye anapigana kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya kundi fulani, au yad'u ila asabatin, au vita vyake ni kwa ajili ya kuwaita watu katika ukabila au ukoo fulani au kundi fulani, au yansuru asabatan, au lengo lake vile vita ni kwa ajili ya kuinusuru na kuitetea jamii yake na kabila lake. Fakutila, akauawa kwenye vita hivyo, fakitlatun jahiliyatun, hayo ni mauaji ya kijahilia, hayo ni mauaji ya kipotevu ya kikafiri. Sasa leo inasikitisha, leo jamii mbili za Kiislamu hazielewani, zinapigana, viongozi wao, maimamu wao, kila mmoja anaita jamii yake, anakaa nayo chini, anaomba mchango katika jamii ile ya kununua silaha. Lengo ni nini? Silaha zile ni kwa ajili ya kwenda kuipiga jamii fulani, na hiyo jamii ambayo kwamba inayokwenda kupigwa ni Waislamu, na hao wanaowapiga wenzao pia ni Waislamu. Yoyote ambaye atakufa kwenye vita vya aina hii amekufa kifo cha kijahilia cha kipotevu. Je, vita hivi hakuna leo? Watu wanashajiishwa, watu wanapewa morali, hapa tunapigana, ukifa unaenda peponi. Muhammad anapigana na Ali. Huu ni mtihani ambao upo katika jamii zetu. Yoyote ambaye atapigana kwenye vita hivi afahamu yupo kinyume na yupo kwenye mambo ya kijahilia, na yule ambaye atapigana akauawa, basi amekufa kifo cha kijahilia. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1848. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6227. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, amara Allahu jalla wa ala ibadahu almu'minina bil-i'tisami bihablillahi wa adami tafarruq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake waumini wawe watashikamana, wawe watakuwa kitu kimoja kwa ajili ya Allah jalla fi ula, na wala wasitengane waumini hao, na wala wasifarikiane waumini hao. Na ndiyo maana Allah akasema nini? Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, enyi waumini shikamaneni Na kamba ya Allah jalla fi ula, nyote pamoja, na wala msitengane wala msitofautiane. Wa min lawazimi hadha al-i'tisam, na miongoni mwa ulazima wa hili jambo Waislamu kwenda kushikamana na kuwa kitu kimoja, ijtimau lmuslimina ala kalimatin wahidatin. Lengo ni nini? Ni Waislamu wote wakusanyike chini ya neno moja, wa imamin wahidin, na wawe chini ya imamu na kiongozi ambaye ni mmoja. Fa innahum idha taaddadat kalimatuhum, hakika ya Waislamu hao maneno yao yanapokuwa tofauti ni mengi ya kumzungumza kiongozi huyo, watafaraka umarauhum, na viongozi wao pia wakakosa kuwa pamoja, ikawa wanafarikiana, dhaufa sha'nuhum, jambo lao Waislamu linakuwa dhaifu, linadhoofika. Wadhahabat shaukatuhum, na nguvu yao pia inaondoka Waislamu hao. Wadhahara alaihim aduwuhum, na yule adui wao anakwenda kudhihirika kwa Waislamu hao. Waislamu tulipokosa umoja, Waislamu tulipokosa kuwa chini ya kiongozi mmoja, leo Uislamu umekwenda kudhoofika. Kila mahala Uislamu unapigwa vita na watu wanaangaliana, wala hakuna kurudi pamoja na kuwa kitu kimoja. Na hii ndio imepelekea mpaka leo Uislamu umekwenda kudhoofika. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min a'mali al-jahiliyati, na miongoni mwa amali za ujahiliya, ataabudu bisamti, ni pale mtu anapokwenda kuabudu au kufanya ibada kimya kimya. Mtu anafanya ibada kimya kimya, maana yake haongei wala ulimi hauchezi, lakini anadai anafanya nini? Anafanya ibada. Yani kama mfano unasoma Suratul Fatiha katika sala, lakini hauitamki kupitia ulimi wako, unanyamaza kimya kimya, unafanya ibada kimya kimya. Hili ni jambo la ujahilia. An Qais ibn Abi Hazim qala, kutoka kwa Qais mtoto wa Abi Hazim amesema, dakhala Abu Bakarin ala imra'atin min Ahmasa, siku moja Abu Bakar aliingia kwa mwanamke ambaye anatoka kwenye jamii ya Ahmas. Yuqalu laha Zainabu, huyo mwanamke anaitwa Zainab. Faraaha la takallamu, Abu Bakari akamuona yule mwanamke haongei. Faqala, akasema, ma laha la takallamu, ni kwa nini huyu mwanamke haongei, hazungumzi? Qalu, akasema kumwambia Abu Bakar, hajjat musmitatan, huyu ameamua kuhiji kimya kimya. Yale maneno yanayosemwa katika haji yeye hayatoi kwa sauti wala hayaongei, kimya kimya. Qala laha, akamwambia mwanamke yule, takallami, zungumza. Fa inna hadha la yahillu, hakika ya jambo hili la kufanya ibada kimya kimya si sawa, halifai, si halali. Hadha min amali ljahiliyati, hili jambo ni miongoni mwa amali za ujahiliya. Fatakallamat, mwanamke yule ndipo akaongea. Sasa leo cha ajabu, maal asafi shadid, kuna baadhi ya watu katika dini yetu hii wakati wanaitekeleza ibada ya sala wala ulimi hauenuki, yani ishara ya kwamba hadha rajulun yaqra'u suratul Fatiha, hakuna. Alafu ukimuuliza anakuambia bwana shekhe, kimya kimya pia inafaa kisheria. Nani amekwambia hivyo?
Kwa hiyo haifai kufanya jambo kama hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3834. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, asamtu idha tala, kule kunyamaza kunapokuwa kurefu kwa mwanadamu, watadhammana tarka alwajibi, kukafungamana na kuacha jambo la lazima kwa Muislamu yule, swara haraman, kunyamaza kwake kunakuwa ni haramu. Yawezekana mathalan kuna jamaa katika mtaa wetu anaharibu watoto wetu, anauza unga, anauza bangi, kwa ufupi anauza madawa ya kulevya. Ukaamua kwenda kunyamaza, kuto kulizungumza jambo kama hili, ukiwa na imani ya kwamba yule ambaye ataona munkari unafanyika kwenye macho yake auzuie kwa kupitia nini? Mkono wake. Kama hawezi atumie ulimi wake, kama hawezi anyamaze. Na kule kunyamaza ni imani dhaifu ya chini. Sasa wewe ukaja hapa kwenye kunyamaza, watoto mtaani wanaharibika, wanauziwa bangi, madawa ya kulevya, na wewe unamfahamu mwenye kulifanya jambo hilo, ukasema hapana Sheikh, wallahi bora nyamaze, kwa sababu nikizungumza madhara yake yatakuwa makubwa zaidi. Hapana, kunyamaza kwako madhara yake ni makubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kila uchao vijana wetu wanaharibika, wanavutishwa bangi, wanakula unga, na wewe unamjua nani anauza unga ule na bangi ile. Sasa ukinyamaza juu ya jambo kama hili, fahamu kunyamaza kwako kunakuwa ni nini? Ni haramu. Maneno ya Ibn Taymiyyah, nenda kwenye kitabu Mukhtasarul Fatawa al-Masriyati, kitabu nambari 25 ukurasa wa 294. Waqala Ibn Taymiyyah aidan, amesema vile vile mwanachuoni Ibn Taymiyyah kwa mara nyingine, wasamtu amma yajibu min alkalami haramu, na kunyamaza katika lile jambo ambalo unalazimika uliongee ni haramu. Kule kunyamaza kwako katika jambo ambalo kwamba unalazimika wewe uliongee, utoe muongozo wa kisheria katika jambo kama hilo, basi fahamu unachokifanya ni haramu. Sawaun ittakhadhahu dinan, sawa kunyamaza kwake Muislamu huyo akufanye ni dini, au lam yattakhidhuhu, au asikufanye dini, lakini yeye akaamua kunyamaza katika jambo ambalo sio la sawa, afahamu ya kwamba amefanya haramu. Leo chukulia mfano, hapa pamefunguliwa klabu ya pombe, na anayekwenda kwenye klabu ile ni mtoto wako na mtoto wangu mimi, lakini unaamua kunyamaza ukisema utaharibu biashara ya watu. Hii ni makosa na ni haramu. Lau kama kuna uwezekano, Waislamu wanatakiwa wasimame imara na kitu kimoja, kwenda kwa yule ambaye aliyekodisha kitu kama kile ikawa kinafanywa maasi, pombe ndani yake, uzinifu ndani yake, wazungumze naye, unataka pesa ngapi huu uchafu uondoke? Mimi nataka kiasi fulani cha fedha, chukua ardhi ile mnainunua, mnajenga jambo ambalo litawafaa watoto wa Kiislamu. Huku ni kuondoa munkar kwa kutumia fedha zetu. Lakini leo tunanyamaza, oh, tutaharibu biashara za watu, wakati watoto wetu wanaendelea kufanya nini? Kuharibika. Maneno ya Ibn Taymiyyah, nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa li Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 25 ukurasa wa 294.
بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله، أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, min sharri al-a'mali, miongoni mwa amali zilizokuwa mbaya zaidi, ihya'u sunani ahli al-jahiliyati, ni pale Waislamu wanapokwenda kuhuisha, wanapokwenda kuzipa uhai zile nyenendo za makafiri au wasiokuwa Waislamu au za kijahilia, wa a'maliha wa adatiha, na kufanyia kazi amali hizo za kijahilia na kufanyia kazi ada hizo na mila zao kama hizo. Wadhalika sababun lighadabi llahi ala man yaf'aluhu, na kufanya hivyo ni kujisababishia kupata hasira ya Allah jalla fi'ula kwa yule ambaye atasimama imara katika kuhuisha mienendo, tabia za kijahilia za kikafiri. Sio maneno ya Ustadh Isa, eh? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, abghadhu nnasi ila Allahi thalathatun, watu wanaochukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni watu watatu. Watu ambao Allah jalla fi ula ana hasira nao sana, watu hao ni watu watatu. Wa kwanza kabisa, mulhidun fil harami, ni yule aliyezama na kubobea kwenye haramu. Yani mtu unamwambia shekhe, unalolifanya hili ni haramun, ameliharamisha Allah jalla fi ula, kadhalika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam harama hadha, ameliharamisha hili. Lakini mtu anakwambia shekhe, mimi kwangu imekuwa ni mazoea, naona nikiacha hili jambo nitateseka, nitapata tabu. Kwa sababu gani? Tayari mimi nishakuwa affected kwa jambo hili. Mfano, leo kijana anakula madawa ya kulevya, anavuta bangi, anafanya mambo ya ajabu ajabu katika jamii yetu hii. Unampa dawa, unamwambia shekhe, haya madawa ni haramu na ni hatari kwako hata kiafya. Anakuambia ustadh, wallahi nikiacha madawa haya nitapata shida, kwa sababu nisipoyatumia haya madawa huwa natetemeka, mpaka nitumie haya madawa ndiyo nirudi sawa, lakini bila kutumia madawa ustadhi, nitahangaika, nitateseka. Mtu amezama ndani ya haramu. Mtu kama huyu ana hasira, ana chuki za Allah jalla fi'ala. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa mubtaghin fil islami sunnata aljahiliyati, na yule ambaye anafuata akiwa ndani ya Uislamu mienendo ya kijahilia ya kikafiri. Turudi kwenye majumba yetu leo sisi Waislamu, tuangalie haya Mtume aliyoyasema kwenye alqurunul mufaddala, karne zilizokuwa bora nyakati hizo. Je, hatunayo leo? Rudi katika nyumba yako, muangalie kijana wako. Leo kijana wa Kiislamu anakwenda kuvaa cheni ya msalaba. Wala simaanishi kuvaa cheni ni sawa, ila kuvaa ya msalaba si sawa. Hapana.
Yoyote kijana wa kiume anayevaa mkufu, cheni, afahamu yeye amefanya jambo la kijahilia. Rudi leo katika jamii yetu ya Kiislamu, tuangalie hao hao watoto wa kiume leo, wallahi wanahisi kuendelea na kupiga hatua kwenye dunia ni kwenda kuweka vipuli kwenye masikio yao na kwenda kudunga vipini kwenye pua zao. Ukimuona mtoto wa kiume una shaka, una wasiwasi, ahadha rajulun au hadhihi imraa, je, huyu ni mwanamume au ni mtoto wa kike? Kwa sababu gani? Yale mapambo ya mwanamke yote yuko nayo katika mwili, kisha akitembea anajiita lover boy. Mimi namuita bwege boy, yani mjinga wa kiume. Wewe ukikasirika pasuka tu. Na ndio vijana leo ambao tuko nao. Hebu mtafute muangalie suruali aliyoivaa leo. Suruali imevaliwa katakei, yani ni suruali ambayo iko chini ya makalio, ule mtaro wa kwenda kule Sodoma unaonekana bila wasiwasi. Kisha mwenyewe anadunda, anatembea, ajiona dunia ni yake, hakuna kama yeye. Anta jahilun murakkab, wewe ni mjinga wa kupandamana. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tattabi'anna sanana man kana qablakum, hakika mtafata mienendo ya waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hadhwa alkudhati bilkudha, mguu kwa mguu, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mtakuwa mnawafuata watu hao. Hata idha dakhalu juhura dhabbin lattaba'tumuhu, hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge, nanyi mtaingia nao hao watu. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume, alyahuda wan nasara, je, itakuwa tunawafata Mayahudi na Wakristo? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani kama sio hao? Je, leo ukafiri na Ukristo hauko kwenye majumba yetu? Muangalie mtoto wa kike wa Kiislamu anakwenda kuvaa jinzi imembana na kijitopu na ukujua na mzigo wa rasta, ameunganisha nywele. Kisha wewe mzazi bwegenazi umekaa kwenye kochi pale, unamwangalia binti yako unamwambia, ah, umetokelezea, kwa lugha ya Nairobi. Wewe ni baba kweli ndani ya nyumba? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa pili ambaye anachukiza zaidi kwa Allah jalla fi ula, wa mubtaghin fil islami, na yule mwenye kufuata akiwa yeye ni Muislamu, sunnatal jahiliyati, mienendo ya kikafiri na ya kiupotevu. Kisha Mtume akasema watatu, wa mutalibu dami mri'in bighairi haqqin, na yule Muislamu ambaye ataamua kuitafuta damu ya mwanadamu mwenzake pasipokuwa na haki, lengo lake ni nini? Liyuhriqa damahu, ili aimwage tu damu yake. Kuna watu leo wako hivyo shekhe, wamepishana kiasi na ndugu yake Muislamu au hata asiyekuwa Muislamu, anaona haki ili ipatikane kwa yule aliyenikosea, mimi ni kuimwaga tu damu yake. Na huu ndio mtihani ambao upo katika sisi Waislamu. Haya ni mambo ya kijahilia ya upotevu. Wakati mmoja nikiwa Mombasa kule, vijana wawili walikosana shekhe, na walikuwa madereva Waislamu, wamerushana katika kununua bangi. Bangi hizi shekhe, ndio maana nikasema haya masala yana mitihani sana. Baada ya kurushana pale kwenye zile bangi, basi wakaamua kukunjiana mikono pale, wakatwangana vizuri. Mmoja shekhe akalemewa, akatandikwa vizuri, kisha wakatenganishwa pale. Baada ya kutenganishwa, kila mmoja akachukua safari yake. Ikapita miaka miwili shekhe, miaka miwili, Yule dereva mmoja akaja pale akamuulizia yule jamaa ambaye alimzidi nguvu akampiga wakati ule. Akauliza, huyu fulani bwana siku hizi yuko wapi? Simuoni bwana, hata barabarani hatuonani. Kumbe anamsaka, anamtafuta shehe. Akaambiwa bwana, huyu siku hizi amehama, msikiti wake ni msikiti fulani. Yaani baada ya kile kisanga alihisi hapa sio salama tena, bora nihame. Akaamua kwenda msikiti mwingine tofauti, anaswali. Jamaa akapewa habari zake, akasema ala, haina shida basi. Jamaa akafanya upelelezi wake, akakuta kweli bwana anaswali hapa. Shekhe, angalia alichokifanya. Wallahi, huu ni ujahilia na ukafiri. Yule bwana alikwenda, watu wako kwenye swala, imamu anaongoza swala, yeye ikawa yuko nyuma ya yule jamaa alokosana naye. Wallahi, alichokifanya alitoa kisu. Mnajua vile visu ambavyo vya madereva vile vinakata huku na huku. Shekhe aliamua kukitoa, Yesu yuko nyuma, akatia kwenye tumbo, alafu akakata namna hii. Jamaa alipiga ukelele mmoja tu chini, pa fawaka ala al-ardi mayita, akaanguka pale pale kwenye ardhi akafa yule bwana. Jamaa alipotea muda huo huo. Haya, niambieni, huu ni Uislamu? Huu ndio Uislamu? Ikiwa Uislamu haufai hata kumuua asiyekuwa Muislamu bighairi haki, pasipokuwa na haki, leo unakwenda kumuua Muislamu mwenzako. Yaqulu la ilaha illa Allah wa anta taqulu la ilaha illa Allah, madha tafalu bi la ilaha illa Allah yawm alqiyama? Hii la ilaha illa Allah utakwenda kuifanya nini siku ya Kiyama? Na leo katika jamii zetu tunapigana kiholela, watu wanasakana kiholela, tunamwagana matumbo, tunamwagana damu. Huu ni ujahilia na ukafiri. Kwa hiyo mtu wa tatu Mtume akasema wa mutalibu dami mriin, na yule ambaye ataitafuta damu ya mwanadamu mwenzake bighairi haqqin, pasipokuwa na haki, liyuhriqa damahu, ili tu aimwage damu yake. Tena hapa napenda kutoa angalizo, naomba mnielewe ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo tunayoyafanya tunayaona ni sahihi, yauma alqiyamati yanahitaji majibu mbele ya Allah. Leo watoka msikitini hapa Ijumaa mathalan, wasikia mwizi weo, mwizi weo, mwizi weo, mwizi weo, na wewe mzee ukaunga nini? Ukaunga bogi mzee, ukaunga umma, mwizi weo, mwizi weo, mwizi weo. Wewe ndio unaambiwa kushinda wengine shehe. Yule bwana ukamfata kisawa sawa, ulipomkaribia ukamrukia vizuri sana, maana wewe Jet Li chui chini. Baada ya kuanguka mguu umefika juu ya kichwa, kuna jiwe pembeni, ukachukua ukabandika ubongo nje nje. Siku ya Kiyama kuna swali, bi ayi dhanbin kutilat, hii nafsi kwa dhambi gani iliuawa? Sasa kuna watu leo washaua hapa kwa kupitia hizi hizi kelele za mwizi, wallahi watakwenda kujibu maswali ya mama Allah. Kuweni makini. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6882. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 40. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, nikiangalia wakati naona sio rafiki, lakini ningependa kuangalia jambo moja tu, yaliyosalia tutakuja kumalizia Ijumaa ijayo insha Allahu taala. Wa min a'mali aljahiliya, na miongoni mwa amali za ujahiliya, wa'du albanati khashyata al'ari au alfaqri, ni kwenda kuwaua watoto wa kike kwa kuhofia aibu ama ufukara, yani umasikini. Wakati wa ujahilia, Makureish walikuwa wanawazika watoto wao wa kike wakiwa hai, wakiwa hai. Hii ni kabla alislami, katika zama za ujahilia. Lakini leo sisi tupo kinyume nao kidogo, lakini pia tupo kwenye hayo hayo mauaji. Vipi?
Mtoto wa kike kenda kufanya umalaya huko, kaenda kudanga, kesho yuko na Muhammad, kesho kutwa yuko na John, mtondo yuko na Peter, mtondogoo yuko sijui na Joseph. Amekwenda kupata mimba pa. Mimba ile baba hajulikani wa nani, kwa sababu waliochangia hicho kisima si ni wengi, kila mmoja anachota maji kwenye hicho kisima. Sasa hapa akiangalia wa Joseph, wa Peter, wa Muhammad, wa John, tena afadhali ukiwa kidogo una vijipesa utasingiziwa wewe hiyo mimba, kwa sababu mwanamke akikupenda anaweza kukupa mtoto hata kama sio wako. Unalijua hilo? Hawa watoto ambao tuko nao kwenye majumba yetu haya, we angalia vizuri tu, kuna watoto wengine huenda hata si damu yako na mtu hujui tena, ndio huwa anakupenda sana mtoto huyo kuliko wengine. Mfano tu, tusije tukawauliza wake zetu haya maswali, maana anayejua baba wa mtoto ni nani? Ni mama mwenyewe. Tumeelewana vizuri? Sasa yule binti baada ya pale amebeba ujauzito ule, kaulea kwa tabu na dhiki, anakuja kuizaa ile mimba. Akishaizaa tu ile mimba, yule mtoto anamtia kwenye mfuko, anamfungafunga. Alfajiri saa 10 anakwenda kumtupa chini ya bridge. Mtoto yule maskini ya Mungu kazaliwa akiwa na afya njema, yuko hai. Leo mama anaamua kumwadhibu, anamtupa yule mtoto, anakufa, anatokwa na roho yake kwa dhiki na tabu, anashindwa kupumua vizuri. Hii ni mojawapo katika mambo ya kijahilia. Wapo mabinti leo wanatoa hizi mimba kwa kuwaua watoto. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha azza wa jalla harrama alaykum uquqa al-ummahat, hakika ya Mwenyezi Mungu, enyi Waislamu, enyi wanadamu, ameharamisha juu yenu kugombana na mama zenu wazazi. Mwenyezi Mungu ameharamisha mtoto wa Kiislamu kwenda kugombana na mama yake mzazi. Wa wa'ada albanati, jambo la pili, na kuwazika au kuwaua watoto wa kike. Jambo la tatu, wa man'a wahati, na kuzuia haki ya mwenyewe. Leo hapa kati yetu sisi Waislamu, huenda kuna watu wana haki za watu wanashindwa kuzitoa zile haki, na sio kwamba hawana uwezo wa kuzitoa zile haki za watu, lakini kwa sababu ya ujeuri na kiburi alichokuwa nacho, anamwambia nenda popote, hii haki huwezi kuipata. Je, hakuna watu waliowakopesha watu hapa 30,000 40,000? Yule bwana akatoa ahadi, nitakuja kukulipa inshallah baada ya miezi miwili. Imefika miezi mitatu, imefika minne, mwenye haki anaifuata, anamuuliza, vipi ndugu yangu, si nilikukopesha wewe 40,000 30,000, hata mimi nina uhitaji wa hiyo pesa. Anamwambia, sikiliza bwana, chendacho kwa mganga hakirudi bwana. Wewe kama ulinipa, wewe samehe tu bwana, ulitoa swadaka, mimi wala sikurudishi. Shekhe, lakini ni haki yangu hiyo. Hata mimi najua ni haki yako, ndiyo maana nakwambia hivyo, nenda popote wala huipati haki hii. Alafu yule aliyedhulumiwa wajua anasema nini? Basi inshallah nimekuachia Allah. Mwenye kuambiwa maneno haya anaona yeye ameshinda, kamzidi nguvu yule, si ni kweli? Kamzidi nguvu. Lakini wakumbuka ya kwamba Allah jalla wa ala la yadhlimu ahada, hamdhulumi yoyote. Kama asipomlipia hapa, atakwenda kumlipa yauma alqiyama. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2408, Muslim kaipokea kwa nambari 593. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1749. Wapenzi katika iman, insha Allahu taala hutuba hii imebaki kulingana na wakati, insha Allahu taala tutakuja kuendelea katika Ijumaa inayofuata insha Allah.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.